Tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2024. Lazima tuingie kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Maana nimeona slogan yetu, Tanga sasa tupo tayari kwa uchaguzi wa 2024. Na mimi nakubali. Lakini utayari huu lazima tuingie kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Sina mashaka na Pangani hata kidogo. Ni imani yangu kwamba tutakwenda kufanya kazi nzuri kwa mujibu wa mipango yetu ambayo tumeipanga kuhakikisha vijiji, kata zote zinabaki kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu Wanapangani, hili linawezekana, na kwa ishara hii, dalili hii ambayo nimeiona hapa, maana hapa tumewaita viongozi tuje tuzungumze, tuelewane. Nyote mko tayari. Naelewa mashirikiano yaliyopo baina ya viongozi wa chama na serikali yanaendelea vizuri. Naelewa kazi kubwa inayofanywa na mbunge wetu Juma Aweso, lakini na madiwani wetu. Nimekuwa nikiyasikia mengi hapa, lakini mlezi naomba nilee hapa. Wale ambao wanapita pita, tuendelee kumuunga mkono mbunge wetu na viongozi wetu walioko madarakani. Tukifika mwaka 2025, viongozi na wananchi, wanachama, chama kitaamua nani asimame kugombea ubunge jimbo la Pangani. Lakini kwa sasa mpaka 2025, si ndivyo jamani? Maana tukisema sasa hivi tukazungumzia ya 2026 tutakosea, wala msifanye hiyo kitu, sawa eh? Maana tukifika 25 katiba yetu imetuelekeza vitu. Sasa mkisema sasa hivi mapema itakuwa sasa tunavuruga utaratibu. Tuelewane, tuendelee kuunga mkono viongozi wetu hawa. Muda ukifika 2025, anayejisikia kwamba yeye anaweza kuwa diwani, basi kipenga kikipigwa aende akaombe Mungu. Anayejisikia kwamba yeye anastahiki kuwa mbunge aende akaombe Mungu. Na anayejihisi anastahiki kuwa nafasi nyingine atizame nguvu yake. CCM oye! Lakini kwa sasa ni marufuku, ni marufuku kwa mtu yoyote kutangaza nia ya kugombea 2025 wakati muda haujafika. Na mwenyekiti wa wilaya niagize hapa, atakayefanya hivyo, vikao vya Chama cha Mapinduzi vichukue utaratibu wake. Mnao uwezo wa kumwita kwenye vikao vyenu katika ngazi mbalimbali, alafu muhtasari upelekeni mkoa kule, na wao wataweka kwenye mafaili yao. Ikifika muda tutakuja kuona kwamba huyu alivuruga utaratibu. Uongozi, jambo la kwanza ni nidhamu. Ukikosa nidhamu hutastahiki kuwa kiongozi. Maana sasa hivi ukianza kuleta mambo ya kugombea wewe ubunge wakati mbunge yupo, maana yake automatic wewe hutamuunga mkono huyo aliyepo. Na yule hakuna mbunge wa binafsi aliogombea wala diwani wa binafsi. Hawa aligombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukifanya hivyo, maana yake unakwenda kukihujumu Chama cha Mapinduzi. Kanuni zetu na katiba zetu zimeeleza mtu ambaye anakihujumu chama, hilo ni kosa kubwa. CCM oye! Kwa hiyo vijana mlio na hamu na shauku, hamu yenu isiwapite kimo chenu. Mnanielewa? Mnanisikia viongozi? Hao mnaosikia wanagombea, wanataka kugombea, wanajipitisha pitisha huko, wengine wana visenti senti vyao vinaanza kupigwa pigwa huko. Hawezi mtu kugombea kama hana backup ya mtu mwingine. Inawezekana anaona tu ADC, BRC, Mimi mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, au mneki au mjumbe wa kamati ya siasa, huyu ndo tunamtaka. Na wengine wanapita kusema huyu mama ndo anamtaka. Kakwambia wapi mama kwa anamtaka huyo? Msiwavunjie viongozi wetu heshima.